Rafiki yangu, nataka nikuambie mambo matatu ambayo hautakiwi kulazimisha katika maisha yako. Jambo la kwanza ambalo hautakiwi kulazimishwa ni urafiki. Hautakiwi kulazimisha kuwa rafiki ya mtu fulani. Unajua rafiki ni kupewa na kupokea. Kwa hiyo mtu akiona yeye hana interest ya kuwa rafiki yako, achana naye. Sababu unapolazimisha kuwa rafiki wa mtu ambaye hataki, unakaribisha madharau, unakaribisha kushushwa. Jambo la pili ambao hautakiwi kulazimisha ni mapenzi. Kaka, ukimpenda dada, unataka kumuoa, unataka kumchumbia, yeye hataki, achana naye. Huyo sio mtu wa destiny yako. Mapenzi ni kupenda na kupendwa. Kwa hiyo mtu wakati hakupendi, achana naye. Na nikwambie siri, ni bora kupenda mtu au kuishi na mtu ambaye anakupenda zaidi, sababu atakupa zaidi. Na jambo la tatu ambalo hautakiwi kulazimisha ni umaarufu. Usilazimishe kuwa maarufu. Sikia, umaarufu ndo msaliti wa kwanza. Yaani leo anaweza kuwa huyu ni maarufu, kesho inahama kwake inaenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo na wewe usilazimishe tu, utakuwa tu na wewe umaarufu wako, wakati wako utafika. Usilazimishe. Bwana akubariki.